Furahi.
Yaani ninachosikia raha ni Simba wana pointi kitobo.
Kwenye kitobo ndio point gani hizo?
Wewe hujui kitobo. Simba ana pointi kitobo kiduara, yani Simba ana pointi kishimo.
Kitobo si duara ile. Godi.
Yaani mtu anacheza mashindano ya Champions League mpaka sasa hivi ana pointi kitobo, pointi kishimo, zero distance.
Godi.
Huruma sana.
Kwenye historia ya Simba ni miaka mingi sana. Sijui sikumbuki ni lini Simba amefunga mechi tatu.
Inawezekana ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni kucheza mechi tatu za mfululizo za Champions League kwenye hatua ya group stage wanaondoka na alama 0. Na sio wao tu, inawezekana kwenye historia ya mpira wa nchi hii ndio klabu ya kwanza kuweka rekodi hiyo mbovu kwamba mechi tatu za kwanza za mashindano ya CAF timu kutoka Tanzania kutokupata alama hata moja. Hizi rekodi lazima ziwekwe sawa sawa. Yaani huyu ndio kilaza wa mwisho. Mimi nilishangaa, yani kwenye mji huu wa Dar es Salaam kuna klabu ipo ina uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa na wakawa wanamaliza na alama 0 kwenye michezo mitatu ya kwanza. Na kwa dalili zilivyo, huyu mtu ana uwezo wa kumaliza na pointi 0 mpaka mashindano yatakapotamatika.
Kwenye mechi tatu ambazo zimesalia.
Sababu mechi zilizobakia tatu, huyu experience alichofanya ni kwamba yeye anajikomboa kwa huyu bwana. Atajipigia nje ndani, akimaliza hapo anamwachia msala mtu mwingine. Na mimi mpaka sasa hivi nilichokiona, naweza nikaongea na mashabiki wenzangu wa Yanga, huyu mai wetu sasa hivi tumpe talaka.
Huyu Simba.
Yaani kama kuna uwezekano wa kutoa talaka hata moja, mai wetu tumpe talaka hata moja, tumpe talaka hata moja, kwa sababu haiwezekani mtu anagawa utamu kila mahali anapokwenda.
Yaani mcheze naye tena.
Kashagawa utamu kwenye mechi za kimataifa zote tatu, anagawa utamu. Kakutana na Mwangola kamgea utamu, kakutana na yule Mali kamgea utamu, kakutana na Mtunisia kamgea utamu, kaenda huku na Azamu anamgea utamu, akikutana na nani anamgea utamu. Sasa kila mtu anamgea utamu yeye. Ashakuwa mgawa utamu maarufu sasa hivi. Yaani anagawa utamu ovyo ovyo, unaenda kumgawa utamu mpaka Mtunisia.
Hamjapenda.
Ni hili sijapenda kusema kweli.
Wewe hujapenda.
Yaani katika kitu kinaniuma ni mai wangu kugawa utamu mfululizo.
Umeumia.
Akipumzika ni juzi kati kakoswa na mtu wa Morogoro. Na wale watu wa Morogoro sio wame maskini ya Mungu walikuwa wakujilia.
Mtibwa.
Mtibwa alikuwa anajimegea na yeye pale. Hasa angalia, yani kwa mtu wa Morogoro tu alikuwa tayari ashalegea, alikuwa anaingia kwenye line. Huyu mtu ashakuwa mgawa utamu maarufu. Kama kuna uwezekano wa kuandika talaka, tamko litoke. Mwenyekiti Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa Masimango, hili swala lifanyiwe kazi, ikiwezekana itoke talaka hata moja. Haiwezekani mai wetu anagawa utamu kiasi hiki. Huyu tukimchekea huyu atakuja kuliwa nyumbani hapa tena kwa mara nyingine.
Na experience.
Na hata sikio tumemfumania, si tunatoka Zanzibar tu. Tumeingia pale tumemkuta mai wetu kwa kitandani na yule Mwangola. Kaliwa utamu Benjamin Mkapa. Tukimchekea huyu mai wetu atakuja kuliwa utamu tena na Mtunisia, atakuja kuliwa utamu mara ya pili pale Benjamin Mkapa. Ana pointi kitobo, anagawa utamu ovyo. Inatuuma sisi mashabiki wa Yanga, inatuuma. Mai wetu analiwaje hivi? Kwani anagawa utamu ovyo?
Godi. Tuje kwenye, unajua mtu wa football kidogo.
Kimpira unataka?
Ndio kimpira. Kwenye maingizo mapya kwenye usajili wa dirisha dogo ambao tumeona Kibabage lakini pia Mwamba Lusaka Triple C ambaye amezungumzwa sana. Umeonaje performance yake so far kwenye dakika 45 ambazo
Unajua kwenye mpira kwanza leo mimi nilikuwa nimemuona Lingo uwanjani.
Lingo?
Lingo yule mwigizaji.
Mwigizaji.
Yule golikipa wa Simba niliyomuona mimi ana tofauti na Lingo. Yaani ni kama katuni kwa golini. Umeelewa?
Kwa michomo Lingo hadi.
Hakuna lolote. Yaani wale tu hawakuwa makini kwenye Shehe, unajua kwenye mpira au mnachochanganya kitu kimoja.
Michomo miwili goli. Simeona ile first half na second half.
Na hili nalipeleka moja kwa moja hadi kwa wachambuzi wenu wa mchongo. Hawa kina Farhani, hawa kina mzee sijui wa Jambia sijui nani hawa. Kwenye mechi ambazo zinachezwa inawezekana tukawa tunacheza mashindano moja, lakini Kuna quality zile ambazo zinacheza, unaona hii ni classic match. Mechi ya Yanga na Al Ahly National ilikuwa ni classic mechi, mechi ambayo ina historia kubwa. Wanakutana watu ambao wana talent, wenye vipaji, unaona quality uwanjani inacheza. Huwezi ukaangalia mpira wa Yanga na Al Ahly ukasinzia, huwezi, hauwezi. Ila mpira wa Simba na Esperance de Tunis una uwezo kuangalia na ukalala au ukatoa ukaweka mambo hayo, ukaweka kombolera na maisha mengine akaendelea. Yaani watoto wanaweza kukwambia baba toa, weka kombolera na ukatoa. Mpira wa Simba na Esperance ni mpira ambao hauvutii kwa mtu wa mpira kuendelea kuutizama. Mimi kuna muda niliacha kuangalia nikawa naangalia mechi ya JS Kabylie na FAR Rabat. Kidogo niliona kule kuna mechi inavutia ya mpira. Lakini Simba na Esperance ilikuwa haivutii. Kwa nini? Moja, maingizo mapya ya Simba watu walitegemea kwamba haya yangekuja kuonyesha kitu cha tofauti. Matokeo yake yule golikipa, ile move ambayo Shomari Kapombe kashambuliwa, unaona golikipa Kibonge kachelewa kutoka kwenda kufanya save. Matokeo yake ndio kumrukia Shomari Kapombe. Lakini nenda kwenye maingizo mapya ambayo yameenda kucheza yule Gue. Yaani ukimweka yule Gue ukamweka na Ekua, hata Ekua anaonekana maana kuliko yule Gue. Mimi nakwambia achana na Lamine Yamal huko, kwa Lamine Yamal yule yule hiyo mbingu nyingine.
Mbali sana.
Kwa namna ambavyo alivyokuwa anacheza jana Lamine Yamal, yani hiyo ni mbingu nyingine. Mchukue Ekua, ni afadhali Simba wangeachana na Gue, wangeongea na Ekua wakamchukua, angeweza kuwasaidia. Ni afadhali Simba wangeongea na Singida, wangemchukua Marouf Tchakei kuliko kumchukua Chama.
Kabisa.
Ni mara mbili hiyo nakupa mimi, au wachambuzi wenu kama hawaoni,
Kwa namna ambavyo umemuona zile dakika ambazo
nakupa mimi sawa, kwa namna ambavyo nimemuona mimi Marouf Tchakei anacheza mpira na Chama huyu wa sasa hivi, ni bora uwe na Marouf Tchakei uwanjani kuliko kuwa na Chama. Lakini kwa sababu watu hawajui kuisoma timu yao inataka nini, wanahitaji mtu wa aina gani. Kule pembeni wana yule Kibabage, maskini ya Mungu, yule mtoto anapata mateso tu kwa sababu anapelekewa moto winga Kibisawala. Kibisawala kukaba hawezi, ndio winga anayeongoza kupoteza mipira kuliko mchezaji yoyote. Yaani yule Kibisawala kwa namna ambavyo anapoteza mipira kiwanjani, kila mpira anayopewa yeye lazima apoteze. Kibabage anambulia mateso tu, anambulia mateso, maskini ya Mungu.
kwa anateseka Kibabage.
Yani nilimwambia ndugu yangu, unaenda labda kwa sababu ya riziki, kwamba unataka sifa unacheza, maana sio riziki ya kupewa na timu. Kibabage sio kama anapata hela kutoka kwenye timu, riziki tu kwamba ile mashabiki wa Simba waliopo huku mtaani wakimwona Kibabage ka perform wana uwezo wa kumtumia 2000 3000.
Godi, kwa matokeo haya sasa unaona kwamba mnyama anaweza kufanya maajabu katika michezo mitatu iliyobaki
Kwa sababu si mechi tatu maana inabidi ashinde zote sasa.
akishinda zote.
Akishinda zote mnyama sana maajabu yake.
Hebu ishikeni neno langu hili kubwa kuliko lote. Mnyama ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apumzike kwa amani, jina la Bwana lihimidiwe. Yaani kwa Simba hii, yani wakitoboa niko lazi kukatwa hata kidole hiki, malizieni, kichukueni. Kwa Simba ile tunza tunza tena.
Tunatunza receipt Godi.
Simba ile ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haijawahi kutokea Simba anacheza mechi tatu za kwanza za Champions League anakufa zote. Hapo niambie mimi anafuzu kupitia njia ipi?
Ana mechi mbili za nyumbani.
Wana mechi mbili nyumbani, moja ugenini.
Shekhe, hizo mechi mbili ana kidume huyu huyu.
Nyumbani nne.
Hizo mechi mbili nyinyi amuziwazia hivi.
Si nyumbani kwa Mkapa, Mkapa.
Alafu kwa mfano kundi, unaliona kundi la Simba. Kundi la Simba halina lile huyu ana uwezo wa kumfunga huyu, huyu ana uwezo wa kumfunga huyu. Kundi la Simba, yani Simba ndo kilaza, ndo mgawa utamu. Au nyinyi mmesahau kwamba Ahmed Ally alisema mpaka zifike mechi tatu ndio unakuwa mgawa utamu kamili?
Alisema.
Au mmesahau nyinyi?
Alisema. Alisema.
Si analysis yake alisema kwamba bwana, ukisagawa mechi tatu kwenye Champions League unakuwa mgawa utamu kamili. Leo ni official kwamba Simba ni mgawa utamu kamili. Anawezaje kufuzu? Nafuu kundi la Yanga, FAR Rabat anakabili bila bila. Wana mbili, wana mbili, Yanga ana nne. Wa FAR Rabat anaenda kwake. Weka ndio bila bila, au mpe FAR Rabat kashinda. Si atakuwa na tano. Yanga sisi tuko hapa Zanzibar, tunajua namna kucheza uwanja wa nyumbani. Karibuni. Mimi nawakaribisha Waarabu.
Kwa goli kwa
Mechi hii inawakaribisha Waarabu waje pale Zanzibar, Guantanamo Bay.
Waje waungane.
Nyie mtujui vizuri tukiwa pale, waulizeni FAR Rabat pale. Kipigo atakachokula National Ahli kitakuwa ni kipigo cha kihistoria cha kisasi. Sheikh kumuona yule kafungwa tatu Afrika Mashariki. Yaani Al Ahly kaja Afrika Mashariki Afrika la lungu tatu anaondoka. Guantanamo Bay. Nyie karibuni tu. Kimya kimya. Hamna mtu atakayejua siri tatu zinaingiaje. Hiyo siri tunayo wenyewe.
Kwa Mwarabu mnampiga.
Shekhe, karibu Guantanamo Bay National Ahli. Yule si ndio Imamu Asulu? Kule maimamu tunao kibao Zanzibar. Yaani wewe kama unamwona yule ndo anaitwa Imamu Ashuru, sisi ya maimamu wapo kule wengi tu. Utakutana na Imamu Fumau bin Mjeje yumo, utakutana na Imamu Godi Yanga yumo, watakutana na Imamu Mohamed Hussein Zimbwe Junior yumo, watakutana na Imamu anaitwa Lamine Yamal Okelo yumo ndani. Utakutana na mafundi wa boli wamevurugwa sasa. Temperature ya nyuzi joto 34. Na kadiri muda unavyozidi kwenda tutaendelea kuongeza temperature ya joto Zanzibar.
Godi.
Kwa wakazi wa Zanzibar pia wajiandae kupokea joto kali kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Namna ambavyo saizi Simba bakiza kitu kimoja tu, kusubiri Yanga apoteze dhidi ya mtu mwingine, sio dhidi yao. Kwa timu lile la Yanga lilocheza na Al Ahly, kuna mtu anaweza katia mguu hapa kwa Tanzania akazana Yanga.
Godi.
Simba sasa hivi dua zao zote wasubiri Yanga apotee.
Godi, tumalize washauri sana mashabiki wa Simba hata kwenye hii season, manake zimekuwa mfululizo Azam huku huku, mambo bado hajatulia vizuri. Naona mashabiki unaweza kuwa mshauri pia.
Naweza nikawashauri kidogo mashabiki wa Simba, kwa sababu sisi ni mashabiki ambao wa Yanga tuliowatangulia wao uwezo wa akili kufikiri na kuishangilia timu.
Kama mzazi sasa. Kama mzazi.
Njia pekee sasa hivi ni kila shabiki wa Simba kuisogelea hospitali ya Mirembe kwenda kupima afya ya akili.
Unaongea na Mzaramo.
Yes. Bila hivyo hawawezi kuisupport timu yao. Wasogelee Mirembe haraka iwezekanavyo.
Jana wameshangilia sana.
Shekhe, unashangilia Yanga kupoteza ya kwa timu yako ya juu. Yanga ana 4, Simba ana 0. Yanga ana alama 4, Simba ana alama 0. Mliokuwa mnashangilia sasa, unaulizwa ulikuwa unashangilia kitu gani? Tathmini yako ya ushangiliaji wa jana ulikuwa ni nini? Na hapo watu wa Yanga wala hatujashangilia matokeo yenu, tumetulia tuli, sisi tunafuatilia FAR Rabat na Kabili, tumalize hapo turudi tumpokee National. Na niwaambie wana Yanga wenzangu, focus yetu yote Zanzibar. Lipo jambo la kufanya Zanzibar tukawafunga National, lipo. Wana rungu zetu tatu wamezikalia, watakaoondoke nazo. Wewe unakijua kisasi cha wananchi? Unakijua kisasi cha wananchi Mavala?
Wakikasirika, najua.
Mimi niko pale Zanzibar mapema tu na wasubiri waje National Ahli. Simba sasa hivi kwanza niseme engineer, kuna jambo moja amelifanya la msingi sana. Yule Jonathan Sowah yule kutokumleta ndani ya Yanga Afrika, nadhani kila mwana Yanga aliyekuwa analaumu sasa hivi anasema alhamdulillah. Mimi nawaambieni, kila mwana Yanga aliyekuwa analalamika kwamba kwa nini Sowah kusajiliwa Yanga, kwa nini engineer alimwacha Jonathan Sowah, sasa hizi anasema alhamdulillah.
Hayo sawa.
Steka kamkumbe, sijawahi kuona mtu mkamkumbe kama yule. Yaani anaweza akataka kupita sehemu ambayo yeye chizi anajijua hapo hawezi kupita.
Lakini ana nguvu kama Depu. Godi.
Oya, utakufanyisha nani na nani?
Depu na Soa.
Unataka kumkompea Depu na Sowah?
Energy yake, yani energy. Anazungumzia mzungu.
Ukionekana Kariakoo unaweza ukauawa. Usiongee kauli hizo. Ukionekana maeneo ya Kariakoo unaweza ukauawa, usiseme namna hiyo. Yeyote atakayethubutu kufananisha Jonathan Sowah na Depu, yeyote ajiandae kukalia kutikavu, tapiga kerubu nyingi sana. Sisi tuna enjoy leo, tunamaliza mpira wetu, tumewaangalia Kabili, tumewaangalia FAR Rabat, ila madunduka kiufupi, mpira wenu hauvutii, watu wanasinzia. Watu wakiangalia mpira wa Simba huwezi hata kuangalia marudio wa Simba. Wewe unaweza?